الصلاة
Muislamu unaswali, Allahu akbar, unakuta mtu ana ndevu nyingi, unaona ndevu zake anaziweka mdomoni, mara anazitoa, mara anaweka za huku, haraka zinakuwa ni nyingi ndani ya sala. Wanasema wanachuoni, zikizidi sala inabatulika.
هي
Unaangalia sehemu ya kusujudu, vitanga hivi vya mikono umeviweka hapa kwenye magoti yako hapa, alafu hivi mkono unauchomoza kwa nje kidogo. Muislam, ukiwa unaswali kisha ukatokewa na mambo tutakayoyataja, fahamu ya kwamba sala yako ni batil. Yatakiwa kidole kiingie kwenye hivi, kwenye nini wanaita takhlili al-asabi, yani unapitisha kidole katikati, unamwagia maji, unapitisha ili maji yafike katikati. Simu inaita, bwana nisubiri, naja, nisubiri kidogo, dakika mbili tu namalizia sala mara moja nakuja. Sala yako ni batil. Sasa anasema huyu mguu wa kushoto huyu yatakiwa uulaze, unaulaza, alafu mguu wa kulia unaunyanyua. Yaani umetoka sijida halafu unaulaza huu mguu.
وأجب نداءات السماء، أوقف فؤادك هاهنا.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin, wassalatu wassalamu ala mab'uthi rahmatan lil alamin, nabiyina Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu, mtume wetu, muombezi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, pamoja na ahli zake na masahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakaofuata mwenendo wake mpaka siku ya Kiyama. Ndugu zangu katika iman, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Waislamu, leo insha Allah, kwa mapenzi ya Allah tabaraka wa taala, tutakumbushana kuhusiana na mada ya idha kanat as-salatu thulathiyya au rubaiya, ikiwa swala unayotaka kuiswali ni swala ya rakaa tatu au ni swala ya rakaa nne, ni namna gani utavyofanya ndani ya swala yako kwa kumuiga Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, kwa sababu yeye ndiyo qudwatuna, ndiyo kiigizo chetu. Masala ya swala, ndugu zangu katika imani, jitahidi usimfuati mtu fulani. Swala ni ibada ambayo Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama ameifungia safari, akakabidhiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aliposhuka duniani, Jibril alayhi salam akaja akamfundisha Mtume sallallahu alayhi wasallama namna ya kuswali. Alipofahamu Mtume sallallahu alayhi wasallama, akawakusanya maswahaba zake na yeye akaanza kuwafundisha. Walipofahamu akawaambia ya kwamba sallu kama raaitumuni usalli, muwe munaswali kama mlivyoniona nikiswali. Maswahaba radhiallahu anhum wakaanza na wenyewe kuwafundisha watu. Kwa hiyo ibada ya swala, ndugu zangu katika imani, inachukuliwa kutoka kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, na wala haichukuliwi kutoka kwa shekhe fulani, kutoka kwenye dhehebu fulani. Wallahi, kwa masikitiko, imekuwa mpaka ndani ya swala madhehebu yameingia, kwamba ikionekana mtu fulani anatikisa kidole ndani ya swala yake, kwamba huyo ni dhehebu fulani.
Wakati mwingine mtu anatolewa msikitini. Kuna bwana mmoja Muislamu dai, nasikia kuna kipindi aliswali katika msikiti mmoja, amechelewa swala ya magharibi. Katika rakaa ya kwanza, rakaa ya pili, tahiyatu, ananyoosha kidole anakitikisa, kutikisa sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallama. Watu kwa sababu ya kutikisa ni madhehebu fulani, wameyaingiza kwamba ni madhehebu fulani, sio sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, na wanapiga vita wenye kutikisa vidole kwenye swala zao. Watu wakamzunguka kwa nyuma, ikabidi wamnyanyue, wamwambia kwamba hiyo rakaa iliyobaki hiyo ya tatu hiyo utaimalizia nje. Kwa nini? Wameingiza madhehebu ndani ya swala. Ndugu zangu katika imani, watu hawaangalii, je, hiki kitendo cha kutikisa kidole kimethibiti kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam au la? Kama kimethibiti, mtu akitikisa tatizo liko wapi? Ndugu zangu katika imani, ndugu zangu Waislamu, Muislamu ndani ya swala ambayo ni athulathia, sala ya rakaa tatu, mfano sala ya magharibi au swala ya arubaia, swala ya rakaa nne, mfano swala ya adhuhuri na swala ya laasiri na swala ya isha. Namna gani atavyofanya ibada, ndugu zangu katika imani? Na kuna tofauti gani kati ya tahiyatu ya kwanza na tahiyatu ya mwisho au tahiyatu ya pili kwenye maneno na kwenye mkao? Yote haya tunayapata kutoka kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ndugu zangu katika imani, Muislamu anaposwali swala ya magharibi, anaswali Allahu Akbar rakaa ya kwanza, anakuja kwenye rakaa ya pili. Katika sala ya rakaa tatu umekaa tahiyatu katika rakaa ya pili, sasa unapanda kwenye rakaa ya tatu. Wakati unapanda kwenye rakaa ya tatu inatakiwa unyooshe mikono, Allahu Akbar, kama ilivyokuja katika hadithi ya Abdullahi ibn Umar radhiyallahu anhuma, hadithi ambayo ni sahihi, kwamba mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama alikuwa ananyanyua mikono sehemu nne ndani ya sala. Sehemu ya kwanza ni wakati wa kufunga sala, Allahu Akbar, ananyanyua mikono. Hii ni sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili aliyokuwa akinyanyua mikono mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama ni kumaliza kusoma na kwenda kwenye rukuu, Allahu Akbar. Hii ni sehemu ya pili, ananyanyua mikono. Sehemu ya tatu iliyothibiti amenyanyua mikono mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kutoka katika rukuu, samia Allahu liman hamida. Na sehemu ya nne, baada ya kumaliza tahiyatu ya kwanza, halafu unapanda kwenye rakaa ya tatu, unanyanyua mikono, Allahu Akbar. Hizi ni sehemu nne kwa hadithi ya Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, imethibiti kutoka kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Vile vile Waislamu, Imepokelewa katika hadithi ya Anas ibn Malik kama ilivyokuja katika Musannaf Ibn Abi Shaiba, na kataja hadithi hii Sheikh Al-Albani rahimahullah katika kitabu cha Irwa al-Ghalil fi takhrij ya hadithi Manari Sabil katika mlango wa swala, kwamba imethibiti kutoka kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama kwamba alikuwa ananyanyua mikono kwenye kila takbira ndani ya sala. Kila sehemu ambayo kuna takbira, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ananyanyua mikono. Mfano, anafunga sala, Allahu akbar, hii ni takbira, Allahu akbar, ananyanyua mikono. Allahu akbar, anakwenda rukuu. Sami Allahu liman hamida, huyu unanyanyua mikono kama ilivyokuja katika hadithi ya Ibn Umar. Sasa yuko itidali, anataka kwenda sijida, anatoa takbira. Kwa mujibu wa hadithi Anas ibn Malik, inatakiwa tena kunyanyua mikono, Allahu akbar, unaenda sijida. Ukitoka sijida ya kwanza unakuja kwenye kikao baina ya sijida mbili, kwa sababu ni takbira, nitakiwa kunyanyua mikono, Allahu akbar. Tena unaenda sijida ya pili, unanyanyua mikono, Allahu akbar. Unatoka sijida ya pili, kwa sababu unatoka kwa takbira ni Allahu akbar, unanyanyua mikono. Ukiona mtu msikitini anafanya haya mambo, usioni maajabu, kwa sababu ni jambo ambalo limethibiti kutoka kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Muislamu utapokuwa kwenye tahiyatu ya kwanza, umemaliza rakaa ya kwanza, ukamaliza rakaa ya pili, umekaa tahiyatu ya kwanza, umesema maneno ya tahiyatu kama tutavyokuja kuelezana na kukumbushana, kwa maana atahiyatu lillahi wassalawatu watayibatu mpaka mwisho. Alafu inatakiwa baada ya kumaliza maneno ya tahiyatu umswalie na Mtume sallallahu alaihi wasallama, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima, mpaka mwisho, innaka hamidum majid, au fil alamina innaka hamidum majid. Hili ni jambo ambalo linatakiwa Muislam ulitumie ndani ya sala yako, na ndiyo ambayo ni bora, na ndiyo kama alivyoeleza al-Imamu Shafi rahimahullahu na katika kitabu chake Al-Ummu kwamba Muislam anapokuwa kwenye tahiyatu ya kwanza analeta atahiyatu, yale maneno ya tahiyatu pamoja na kumsalia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Na masala kama haya ameeleza Al-Muwaffaq Ibn Qudama Al-Maqdisi katika kitabu chake Al-Mughni juzuu ya pili ukurasa wa 223. Na wanachuoni wengi umeshaona, na vile vile hata Sheikh Al-Albani rahimahullah katika kitabu chake Sifatu Salati Nabii sallallahu alaihi wasallama ameeleza masala kama hayo, na Sheikh Uthaymeen rahimahullah katika Sharh Zadul Mustaqni, Sharh Zadul Mumti' ameeleza masala kama hayo. Muislam anapokuwa katika tahiyatu, akimaliza maneno ya tahiyatu basi anamswalia na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Ukishamaliza maneno ya tahiyatu na umenyosha kidole, sasa hii ni tahiyatu ya kwanza, unapanda kwenye rakaa ya tatu. Kama ni sala ya magharibi unamalizia rakaa hiyo moja, alafu unakaa tahiyatu ya mwisho. Na kama ni sala ya dhuhuri au sala ya alasiri au sala ya isha, sala ambazo zina rakaa nne, unaswali rakaa ya tatu na unamalizia rakaa ya nne, halafu unakaa tahiyatu. Unakaa tahiyatu, hiyo inakuwa ni tahiyatu ya mwisho. Hii tahiyatu ya mwisho ndio tahiyatu ambayo mtu unaomba dua unayoitaka, kujiombea mwenyewe, kuwaombea ndugu zako Waislamu, Kuomba mambo unayoyataka ya kidunia na mambo ya kiakhera. Dua hizo unazileta katika tahiyatu ya mwisho, ikiwa swala ina tahiyatu mbili, tahiyatu ya kwanza na tahiyatu ya pili. Ndiyo dua unaileta katika tahiyatu ya mwisho, ndugu zangu katika imani. Kinachobaki ndugu zangu katika imani ni mikao ya tahiyatu ndani ya sala. Ikiwa ni sala ya magharibi, ile tahiyatu ya kwanza kuna mkao gani na ile tahiyatu ya mwisho kuna mkao gani? Au ikiwa ni sala ya rakaa nne, mfano sala ya dhuhuri au ya laasiri au ya isha, ile tahiyatu ya kwanza utakaa vipi na ile tahiyatu ya mwisho utakaa vipi? Hebu tuonyeshane kwa matendo ili tufahamu ndugu zangu katika imani. Umemaliza rakaa ya kwanza, rakaa ya pili, sasa upo katika tahiyatu ya kwanza katika sala ya magharibi. Unakaa mkono unaweka kama kawaida, kama katika ile sala ya rakaa mbili kama alfajiri au Ijumaa kama kawaida. Sasa ukishatoka hapa unapanda unaenda kwenye rakaa ya tatu. Ukifika kwenye rakaa ya tatu unapandisha mikono Allahu Akbar kama tulivyosema, halafu unamalizia hii rakaa ya tatu. Na vile vile ikiwa ni ya dhuhuri au alasiri au isha, zile sala ambazo zina rakaa nne nne, unakaa tahiyatu ya kwanza kama kawaida, unanyoosha kidole. Ukimaliza kunyoosha kidole, wakati unanyoosha kidole usiangalie sehemu ya kusujudu. Wakati wa kunyoosha kidole unaangalia sehemu ya kidole. Ukishamaliza unapanda juu rakaa ya tatu, unamalizia na rakaa ya nne. Sasa ukifika rakaa ya nne, hapa mbele hapa kwenye rakaa ya nne unafanya kama ilivyokuwa kwenye sijida ya kwenye tahiyatu ya kwanza, yani mikono unaweka kama kawaida, ima unaweka hapa au unaweka hapa, ima na zile namna za kunyosha vidole, ima unafanya hivi aina ya kwanza, au unafanya hivi au unafanya hivi, zote ni sahihi. Au unaweza ukatikisa kama ilivyokuja katika hadithi ya Wail ibn Hujur, au unaweza ukanyosha moja kwa moja bila kutikisa kama alivyopokea Abdullah ibn Zubair radhiyallahu anhuma. Ni hadithi ambazo ni sahihi. Tofauti ya mkao kati ya tahiyatu ya kwanza na tahiyatu ya mwisho. Tahiyatu ya kwanza unakaa kawaida, yani mguu huyu unausimamisha alafu huyu unaulaza. Mfano sala ya magharibi, tahiyatu ya kwanza unakaa hivi. Ukishamaliza hapa unasimama unamalizia rakaa moja iliyobaki. Na vile vile katika sala ya dhuhuri, tahiyatu ya kwanza unakaa hivi. Sala ya alasiri, tahiyatu ya kwanza unakaa hivi. Sala ya isha, tahiyatu ya kwanza unakaa hivi. Sasa tahiyatu ya mwisho kwenye sala ya magharibi au sala ya dhuhuri au sala ya alasiri au sala ya isha, kuna namna tatu za kukaa tahiyatu. Namna ya kwanza, huyu mguu unausimamisha, huyu hapa unaulaza. Hii ni namna ya kwanza ya kukaa tahiyatu kubwa. Huu unausimamisha hivi vidole hivi, unajitahidi vielekee upande wa kibla, alafu huyu unakuwa chini hapa, halafu mikono hii unaiweka kama kawaida hapa, ima unaweka hapa kwenye magoti au unaiweka hapa kwenye mapaja. Kwa hiyo hii ni aina ya kwanza, mkao wa kwanza wa kukaa tahiyatu. Mkao wa pili wa tahiyatu kubwa, huu mguu unaufanya hivi, alafu huu unabaki hapa hapa. Hii ni namna ya pili ya kukaa tahiyatu. Tahiyatu kubwa, tahiyatu ya mwisho, ile sala ambayo ina rakaa, ina tahiyatu mbili. Namna ya tatu ambayo imethibiti kutoka kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huu mguu huu hapa unaotoa hapa chini unauweka hapa juu, yani hivi. Hizi ni namna tatu ambazo zimethibiti za kukaa tahiyatu ndani ya sala. Haya ni mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna vitu ambavyo vinaitwa ukubati shaitani, yani mikao ya shaitani, haifai muislamu kuitumia ndani ya sala. Muislamu unakaa hivi hivi, haifai, ni makosa. Hii ni mikao ya shaitani, muislamu haruhusiwi kukaa hivi ndani ya sala. Au mtu umekaa chini kabisa hivi, haifai muislamu kukaa hivi. Au muislamu hii miguu umeilaza, yani hivi, hapa ni makosa muislamu kusali hivi, haifai. Hii ni mikao ya shaitani, ndugu zangu katika imani, kama alivyosema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama katika hadithi ambayo kaipokea Imamu Muslim ya kwamba wakana yanha an uqbati shaitani, alikuwa mtume sallallahu alaihi wasallam anakataza mikao ya shaitani hii ya hivi. Haifai muislamu kukaa hivi ndani ya swala. Kwa hiyo hivyo ndivyo muislamu unavyotakiwa kufanya ndani ya swala yako, na ndiyo mafundisho sahihi aliyotufundisha mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Kwa hii ndio tofauti kati ya tahiyatu ya kwanza na tahiyatu ya mwisho ndani ya swala. Ndugu zangu katika imani, nafikiri tutakuwa tumeelewana vya kutosha. Kwa haya machache, tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusamee madhambi yetu. Tunamwomba Allah Tabaraka wa Taala yale makosa yanayopatikana ndani ya swala, Mwenyezi Mungu tunamwomba atusamee kwa rehema zake. Kwa kumalizia nasema subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أقم الصلاة لوقتها وأجب نداءات السماء، أوقف فؤادك هاهنا وامسح عن الروح العنا، هي قرة العين التي شرفت بأسرار الضياء، احرص على ألا تفوتك فهي كنز الأتقياء. دنياك